Iran imemchokoza rais wa Marekani Bwana Donald Trump kwa kutuma manowari za Marekani katika mlango wa bahari wa Hormuz. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump ameonya nchi wanachama wa NATO barani Ulaya kwamba wanakabiliwa na mustakabali mbaya sana iwapo watakataa ombi lake la kusaidia kulinda usalama wa Strait of Hormuz, njia muhimu ya usafirishaji wa nishati duniani, kufuatia athari za vita ambavyo vinaendelea kati yake Israel pamoja na Iran. Kwa mujibu wa Trump, nchi zinazopokea mafuta kupitia mlango huo wa bahari zinapaswa kushiriki jukumu la kuulinda. Mwishoni mwa wiki alizitaka nchi kadhaa ikiwemo Uingereza, Ufaransa, Japan, South Korea na China kushiriki katika kile ambacho amekiita juhudi za pamoja za kuhakikisha usalama wa njia hiyo ya kimkakati. Na Donald Trump alisema kwamba iwapo ombi hilo halitapata majibu au litakataliwa, hali hiyo inaweza kuwa na athari mbaya kwa mustakabali mzima wa NATO. Kwa upande wake, Iran imesisitiza kuwa mlango wa bahari wa Hormuz bado uko wazi kwa nchi zote kutumia isipokuwa zile ambazo inazitaja kuwa mataifa hasimu. Na wakati huo huo, IRGC imemjibu Trump kwa kumtaka athibitishe madai yake kwa kutuma manowari za Marekani katika eneo la Persian Gulf. Msemaji wa IRGC anasema kuwa ikiwa ni kweli kama Trump anavyodai kuwa jeshi la wanamaji la Iran limeharibiwa kabisa, basi rais huyo anatakiwa kuthubutu kupeleka meli za kivita za Marekani katika eneo hilo. Na sasa Donald Trump amesema kwamba hiyo NATO itakabiliwa na mustakabali mbaya kabisa kama hawatashirikiana katika kuhakikisha wanaulinda huo mlango wa Hormuz dhidi ya Iran ambao wameuzuia mlango huo. Na katika taarifa ambazo zimetolewa, Bwana Donald Trump anasema mataifa hayo yanatakiwa yashiriki kwa kiwango kikubwa sana. Amesema anadhani pia China inapaswa kusaidia kwa sababu China huwa inapata karibu 90% ya mafuta yake kupitia njia hizo za bahari, na akiongeza kuwa angependa kujua msimamo wa Beijing kabla ya safari yake ambayo imepangwa, huenda tukachelewesha, alisema akirejelea ziara hiyo. Rais wa Marekani Donald Trump amesisitiza kuwa nchi zote ambazo zinafaidika na njia hiyo za usafirishaji zinapaswa kusaidia kuulinda, akisema ni jambo la haki kwamba wale wanaonufaika na Strait of Hormuz washiriki kuhakikisha hakuna jambo baya ambalo litatokea katika eneo hilo. Donald Trump huyu sasa hivi ameanza kuonesha namna ambavyo ni ngumu kidogo kuweza kudhibiti ile mipango aliyokuwa anaizungumza. Mtakumbuka mapema Donald Trump alizungumza akasema kama Iran itazuia huo mlango wa Hormuz kupitisha hizo meli ambazo zimebeba mafuta, basi wataipiga Iran mara 20 ya kipigo ambacho walikifanya mwezi Juni mwaka 2025 na tarehe 28 na tarehe zilizofuata mwaka 2026. Iran wakasema sisi tuko tayari kupigwa mara 20. Sasa Donald Trump anaomba usaidizi kutoka kwa mataifa mengine na mengine wanachama wa NATO. Hapa kuna namna ni kama Donald Trump anataka kujiondoa katika huo mgogoro, na ndio maana ameanza kuzita nchi nyingine ili azisakizie mgogoro. Wakati huo huo, waziri wa hazina wa Marekani Scott Bessent na naibu waziri mkuu wa China He Lifeng wamehitimisha siku ya kwanza ya mazungumzo yao ya siku mbili jijini Paris, Ufaransa, ambayo yanalenga kutatua changamoto ambazo zimebaki katika makubaliano ya kusitisha mvutano wa kibiashara kati ya nchi hizo mbili na kuweka mazingira ya safari ya Donald Trump kwenda Beijing mwishoni mwa mwezi Machi kwa ajili ya kukutana na rais wa China Bwana Xi Jinping. Donald Trump yeye ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kuanza kupandisha tariffs, ushuru kwa taifa la China. China wakamdindia. Sasa Bwana Donald Trump amekuja na trick nyingine, anatengeneza ziara ya kwenda China ili aende akaangalia namna gani ambavyo wanaweza wakaendelea kufanya biashara na taifa hilo la China. Sasa huyu ndiye Donald Trump ambaye sifa zake Alikuwa akizipokea nyingi sana kwamba ni jitu la misimamo mikali, jitu la miraba mitatu, lakini kila eneo sasa hivi ambako walikuwa ni maadui zake ameanza kurejesha uhusiano. Ameanza kurejesha uhusiano Urusi, sasa hivi ameenda China na mtasikia taarifa nyingine. Wakati huo jeshi la Israel Defense Force wameripoti kuomba idhini ya serikali kuhamasisha hadi wanajeshi wa akiba 450,000 ikiwa ni maandalizi ya uwezekano wa kuanzisha operesheni ya ardhini nchini Lebanon, wakati vita kati ya Marekani na Israel dhidi ya Iran vikiingia siku yao ya 17. Hii ni taarifa ambayo imetolewa kwamba Israel imegundua kwamba walisoma vibaya ramani ya vita ya Iran. Nayo mashambulizi ya Marekani dhidi ya Iran yameigharimu Washington takribani dola bilioni 12 mpaka muda tunaozungumza, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa US National Economic Council anayefahamika kama Kevin Hassett. Lakini pia bei ya mafuta ghafi aina ya Brent crude imepanda hadi karibu dola 106 kwa pipa siku ya leo tunapozungumza tarehe 16 mwezi wa tatu, baada ya Donald Trump kusema mwishoni mwa wiki kuwa kisiwa cha Kharg Island cha Iran kimeharibiwa kabisa na kuongeza kuwa huenda wakakishambulia tena kwa ajili ya burudani tu. Kauli hiyo imezidisha hofu ya kutokea kwa mshtuko mkubwa katika usambazaji wa nishati duniani iwapo miundombinu ya kituo hicho kikuu cha usafirishaji wa mafuta cha Iran itaharibiwa. Katika hatua nyingine, ugomvi wa Trump na vyombo vya habari ambavyo havizungumzi au havipo upande wake umeendelea kushika kasi kubwa, ambapo kupitia mitandao yake ya kijamii leo amekuja na mlio mwingine mpya kabisa. Donald Trump kwa hivi sasa amekuwa na ugomvi mkubwa sana na media zote ambazo zinaripoti against na ambacho yeye anatamani wakizungumze. Yaani kwa mfano leo Marekani wameshambuliwa sana Mashariki ya Kati kwenye zile bezi zake na maeneo mengine. Sasa taarifa hizo zikiripotiwa, Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anasema ni taarifa ambazo zimeripotiwa na fake media, zimeripotiwa na fake media agencies, kwa maana ya vyombo vya habari ambavyo vinaripoti taarifa za uongo. Sasa kupitia katika chapisho lake kwenye Truth Social kule amechapisha maneno haya: Iran imejulikana kwa muda mrefu kuwa bingwa wa kuendesha propaganda za vyombo vya habari na mbinu za mahusiano ya umma. Kijeshi ni dhaifu na haifanyi vizuri, lakini ina ustadi mkubwa wa kulisha vyombo vya habari fake news, taarifa za uongo ambazo huwa zinapokelewa kwa shauku kubwa. Sasa teknolojia ya akili bandia imekuwa silaha nyingine ya upotoshaji ambayo Iran inaitumia vizuri, hasa wakati ikipata pigo kubwa kila siku vitani. Wamekuwa wakionyesha video za boti za kujitoa muhanga kamikaze boats zikishambulia meli mbalimbali baharini, jambo linaloonekana la kuvutia, lenye nguvu na la kutisha, lakini boti hizo hazipo kabisa. Ni taarifa za uongo tu zinazolenga kuonesha jinsi jeshi lao lililokwisha kushindwa linavyoonekana kuwa imara. Ndege tano za Marekani za kujaza mafuta angani ambazo zilidaiwa kupigwa na kuharibiwa vibaya kwa mujibu wa taarifa za uongo za The Wall Street Journal na vyombo vingine, bado zote zipo kazini isipokuwa moja tu ambayo hivi karibuni itarudi tena angani. Majengo na meli zinazoonyeshwa kuwa zinawaka moto si za kweli, ni habari za uongo ambazo zinatengenezwa kwa kutumia AI. Kwa mfano, Irani kwa kushirikiana kwa karibu na vyombo vya habari ambavyo Donald Trump anaviita ni fake news, wameonyesha kuwa manowari kubwa ya Marekani USS Abraham Lincoln Aircraft Carrier, mojawapo ya meli kubwa na maarufu zaidi duniani, inawaka moto vibaya baharini. Ukweli ni kwamba haikuwa ikiwaka moto wala haikushambuliwa hata kidogo. Iran inajua vizuri zaidi kuliko kufanya jambo kama hilo. Hadithi hiyo ilikuwa ya uongo kabisa, na kwa namna fulani inaweza kusemwa kwamba vyombo vya habari vinavyosambaza taarifa hiyo vinapaswa kufikishwa mahakamani kwa kosa la uhaini kwa kusambaza taarifa za uongo. Ukweli ni kwamba Iran inaendelea kudhoofishwa vibaya na vita pekee inavyoshinda ni vile inavyotengeneza kupitia AI na kusambazwa na vyombo vya habari ambavyo vimejaa ufisadi.
Vyombo vya habari vya mlengo mkali wa kushoto vinajua ukweli huu vizuri, lakini vinaendelea kusambaza hadithi za uongo na uongo mtupu. Ndiyo maana kiwango chao cha kuaminika kimeporomoka sana, na mimi ninaweza kushinda uchaguzi wa urais wa kishindo hata nikipewa habari chanya kwa asilimia 5 tu. Hawana tena uaminifu. Ninafurahi sana kumwona Brendan Kelly, mwenyekiti wa Federal Communication Commission FCC, akichunguza leseni za baadhi ya mashirika haya ya habari yaliyojaa ufisadi na yasiyo na uzalendo. Wanapata mabilioni ya dola kupitia matumizi ya bure ya mawimbi ya matangazo ya Marekani, lakini wanayatumia kusambaza uongo, si tu katika habari bali pia katika karibu vipindi vyao, ikiwa ni pamoja na vipindi vya usiku vya burudani vinavyoendeshwa na watu wasiokuwa na uwezo, wanaolipwa mishahara mikubwa licha ya viwango vibaya vya watazamaji na ambao hawafukuzwi kazi kamwe, kama nilivyokuwa nikisema katika kipindi changu cha The Present, kwa maana ya umefukuzwa kazi. Asanteni kwa kunisikiliza. Donald Trump amegeuka sasa hivi, yeye ndiye anayetoa mlio kwamba media sasa hivi zinaripoti mambo ya uongo, lakini Donald Trump huyu huyu ndiye yeye aliyekuwa anazitumia hizo media ambazo anasema leo zinatoa taarifa za uongo. Ni Donald Trump huyu huyu ambaye aliwahi kuisifia vibaya mno Wall Street Journal, akasema inafanya uchambuzi mzuri, inakusanya taarifa vizuri kwa weledi, na wakati huo zilikuwa zinamuongelea yeye vizuri. Ni huyu huyu bwana Donald Trump ndiye ambaye alizungumza kwamba Fox News wanafanya kazi nzuri. Ni huyu huyu Donald Trump ambaye alimsifia vibaya mno yule bwana Tucker Carlson ambaye mpaka alimpa nafasi ya kuzungumza wakati wa kampeni yake ya mwaka 2024. Akazungumza akasema huyo ni moja kati ya waandishi best kabisa kuwahi kutokea duniani, lakini akamuingiza mpaka kwenye ile timu ya Make America Great Again MAGA, bwana Tucker Carlson kama mwandishi wa habari ambaye atakuwa anaandika mambo mazuri yanayohusu Make America Great Again. Sasa bwana Tucker Carlson yeye si mtu ambaye anafanya kazi za kumpamba mtu. Alikuja akazungumza the reality kwamba Marekani kwa Iran wameingia choo cha kike, wamevamia mtumbwi wa kibwengo. Sasa bwana Donald Trump alikasirika sana kauli za bwana Tucker Carlson, akamfukuza kabisa katika ile timu yake ya Make America Great Again, na akamtangaza kwamba sasa amekuwa adui yake. Na taarifa zilizopo ni kwamba mwamba sasa hivi anawindwa ili auliwe kwa sababu anazungumza vitu ambavyo rais wa Marekani bwana Donald Trump havitaki tena kuvisikia. Kwa hiyo sasa hivi pia ukiachilia mbali Marekani pamoja na Israel kuendelea kupitia magumu wakati wa mapambano yao na Iran, sasa hivi kuna vita mpya, vita ya media kati ya bwana Donald Trump pamoja na media ambazo yeye anaziita ni fake media agency.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.